Olishina shakhanzikalira kate myandu chosi nemilukha chishalo mbireha msalaba kwa Yesu. One more time. Shiriena shilinga yokhwinjira ingo holishina shakhanzikalira kate myandu chosi nemilukha chishalo mbireha msalaba kwa Yesu. One more time. Shiliena shilinga yokhwinjira ingo holishina shakhanzikalira kate myandu chosi nemilukha chishalo mbireha msalaba kwa Yesu.
Amen.
The song says,
Wimbo wasema,
"What will hinder me
ni kitu gani kinaweza nizuia
to enter into the kingdom of our Father?"
kuingia katika ufalme?
All these things are just the things of this world.
Haya mambo yote, hizi vitu vyote ni vitu vya dunia hii.
Didn't want to go into the deeper song because that is the chorus.
Sikutaki kuingia ndani kwa sababu vile wimbo umenena, kwa sababu hiyo ni chorus.
It's a beautiful song. I pray that one of these days, all the family from Western, we will do a practice and come up with this powerful choir. We're going to have a choir in this place.
Ni wimbo mzima, ni wimbo mzuri, mzuri sana. Natamani siku moja Waluhya wote tutakuja tuimbe hiyo wimbo vizuri na Mungu sababu ninajua mnajua hiyo wimbo.
Because I know you know the song. And thank you, Pastor, for coming up with the hymns service.
Asante sana mchungaji kwa kuja na hii Sunday ya wimbo wa hymns.
What a blessing.
Ni baraka ya aina gani?
Before I bring the word of God, I want to take this opportunity to again thank God
Na kabla ninene neno, nataka kuchukua wakati huu tena nimshukuru Mungu kwa sababu ametupatia uzima
for the gift of life and our pastor giving me the opportunity
na hata mchungaji wetu kumtupatia huu wakati,
to stand here, not because I'm very special,
si kwa sababu tu ni watu special sana kusimama hapa,
but it's because of His grace and mercy.
na ni kwa sababu ya neema yake na wema wake.
I also want to take this opportunity to thank God for my family,
Nichukue huu wakati tena nimshukuru Mungu kwa sababu ya familia wa bibi yake na watoto,
my wife and my children, for giving me support to do what God has called me to do.
kwa sababu ya kumshikilia akaweza kufanya ile kazi ambayo Mungu amemuita.
May the Lord bless you.
Mungu akaweza kukubariki.
May the Lord bless your life.
Mungu abariki maisha yako pia, na useme amina kubwa.
Shout amen. Hallelujah.
Hallelujah.
How many people knows that it's always a blessing to have children that fears the Lord?
Ni watu wangapi wanajua ni baraka kuwa na watoto wanayemwogopa Mungu?
And so I am a happy father that I'm raising children that fears the Lord.
Niko baba ambaye ana shukurani kwa kuwa na watoto wanayemjua Mungu.
Church, can we put hands together for that and celebrate the Lord?
Tunaweza tukapiga makofi kwa sababu ya Bwana.
Hallelujah.
Hallelujah.
My wife is not here, she's unwell.
Bibi yake hayuko hapa, hajihisi mzuri sana, na tuendelee kuomba kwa sababu yake.
We continue to pray for her. Amen.
Amen.
Ready for the word?
Muko tayari kwa neno?
Ready for the word?
Muko tayari kwa neno?
Come on, somebody ready for the word? I have few minutes to be out of this place.
Kama uko tayari neno, tuko na dakika chache hapa kwa hii.
I want to share with us a message
Nataka tugawane nawe message ama ujumbe.
that has come to my mind and my spirit so strongly,
Imekuja katika nafasi ya maisha yangu na katika roho kwa nguvu sana.
especially as a nation,
Kama taifa,
as we even mourn a great leader in this land.
hata kama vile tunaomboleza mkubwa sana mtu wetu katika Kenya hii,
I began to relate the word,
na nimeanza kushikanisha hili neno na neno lenyewe
the message, by how we are supposed to be living.
kama vile ni aje tunaweza kuwa tunaishi.
So for the purpose of writing,
Na niliandika maana ya kuliandika.
I want you to write down this message because you will remember this message many years to come.
Nataka uandike hii ripoti, maana ninajua ya kwamba utanikumbuka siku moja, maana siku inayokuja.
What will you be remembered for?
Wewe utakumbukwa kwa jambo gani?
That is the message I want to share on.
Huo ndio ujumbe nataka tugawane nao.
My brother and my sister, what will you be remembered for?
Wewe dada yangu na ndugu yangu, utakumbukwa kwa ajili ya kitu gani?
The Bible says in Proverbs chapter number 10 and verse number 7,
Biblia inasema kwa Methali 10 hapo mstari wa 7,
and it records the memory of a righteous
na inasema ya kwamba mafikira ya mtu ambaye ni mtakatifu ni kubarikiwa,
is blessed, but the name of the wicked will rot.
lakini ni jina la mtu ambaye ni muovu litafungiwa.
As I do the introduction of this message,
Kama vile niko na huu mwanzo wa hii ujumbe,
God has laid in my heart is that I want to ask each one of us,
Mungu aliwaachilia ndani yangu nikaweza kukuuliza mmoja wetu,
because for sure
kwa sababu kwa ukweli wewe ulizaliwa
you were born, and one day you will be no more.
na siku moja hautakuwa pale.
Shout amen.
Sema amina.
Hallelujah.
Haleluya.
The truth of the matter is,
Na ukweli wa mambo ni hivi,
one day we will leave this world,
siku moja utaliwacha ulimwengu,
but what truly matters is
lakini kinajalisha ni hivi,
the legacy you leave behind.
ya kile kitu utaweza kuacha nyuma yako,
The legacy you leave behind.
ujumbe ule utawacha nyuma yako,
And the purpose of this message today
na dhamana ya ripoti hii siku ya leo
is the question. The question is whether you ask yourself, like I said, what will you be remembered for?
ni kukaa ukijiuliza wewe mwenyewe ya kwamba wewe utakumbukwa kwa ajili ya nini.
It is not the issue of what you will be remembered,
Si ati ni kwa nini utakapokumbuka ukwa,
but what you will be remembered for matters a lot.
lakini ni kitu gani kitafanya ujulikane tunapoendelea.
Right now, we all know that good things have been spoken about a great leader.
Na tunajua mambo mengi yameongelewa kwa sababu ya mfalme ambaye anapumzika leo.
And the question is, when you're seated there, you need to ask yourself, how about myself?
Na swali wewe ulipokaa pale jiulize, na mimi nami nitakuwa ni namna gani?
How will people talk about it?
Watu wataniongelesha namna gani?
Praise the name of the Lord.
Bwana na atukuzwe.
How do people know you?
Watu watanijua kwa ajili ya kitu gani?
Are you a loving person?
Wewe ni mtu ambaye anapenda watu.
Glory to God.
Bwana atukuzwe.
Are you a person that living a selfish life?
Wewe ni mtu ambaye unaishi maisha yako mwenyewe.
How are you living?
Wewe unaishi aje?
Because the question is, what will you be remembered for in this life?
Sababu swali ni utakumbukwa kwa sababu ya nini?
Let me remind somebody here today
Wacha nikukumbushe mmoja hapa.
that life is like a book.
Maisha ni kama kitabu.
Brothers and sisters, life is like a book.
Wapendwa ndugu na dada, maisha ni kama kitabu.
One day, final chapter will be closed.
Na kwa siku moja chapter ya mwisho itafungwa.
And when the final chapter has been closed in your life,
Na wakati ile chapter itafungwa,
what you write on its pages,
kile umeandika katika kila karatasi, kupitia matendo yako, kupitia maneno yako,
through your actions, through your words, will speak longer after you're gone.
itanena zaidi hata kabla utakapoenda.
Can somebody shout amen?
Mtu mmoja aseme amina.
Can somebody shout amen?
Mtu mmoja akaseme amina.
Glory to God.
Bwana na ainuliwe.
When we look at the word of God, we realize that the heroes like Abraham,
Tukilitazama neno la Mungu tunaona washindi kama Ibrahimu, Musa na Ruth, hata Esther na David na hata Petro na wengine wengi.
Moses, Ruth, Esther, David, Paul, and the list continues. Each of them lived a life that made an eternal impact.
Kila mmoja aliishi katika maisha inaleta nguvu zaidi.
Are you living a life That will make an eternal impact, or you're just living?
Wewe unaishi maisha itakaye kuwa inainua watu kiungu ama unaishi tu?
The faith and obedience
Imani na kuwa mwaminifu
of the great man in the Bible,
hawa watu wakuu katika Biblia,
it still inspires even today millions of people.
hata siku ya leo inainua watu wengi na mamilioni.
So for the purpose of those that are writing, point number one,
Kwa hivyo sababu ya hawa walioandika, Paulo akiwa wa kwanza,
what will you be remembered for? Number one,
wewe utakumbuka na nini? Jambo la kwanza,
you will be remembered by how you served God.
utakumbukwa kwa vile umemtumikia Mungu.
How will you be remembered?
Utakumbukwa kwa nini?
By how you served God.
Kwa vile umemhudumia Mungu wako.
Don't you know that the Bible says in Matthew 6:33, the Bible says, but seek ye first the kingdom of God
Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo 6 ya kwamba kwanza mwanzo mtafute Mungu wako
and his righteousness, and all these things shall be added unto you.
na utukufu wake, na haya mambo mengine utaongezewa.
Write this down.
Andika hivi.
The greatest honor in life
Kila kupendwa, kuonekana katika maisha yako
is to serve God faithfully.
ni kumtumikia Mungu kwa utukufu, kwa ukamilifu.
Some of you are looking at me like, why are you praying such message? Listen to me, child of God.
Na wengine wananiangalia.
The greatest honor in life is to serve God faithfully.
Kupendeka katika maisha yako na Mungu ni ukimtumikia Mungu katika uaminifu.
Serve God with all of your heart.
Mtumikie Mungu na nafsi yako yote.
David was remembered as a man after all God's own heart.
Daudi anakumbuka, maana alikuwa mtu ambaye alitafuta nafsi ya Mungu.
That is to say that your commitment to God.
Yaani kusema ya kwamba vile unajitolea kwa Bwana, vile unamtumikia Mungu maishani mwako,
How are you serving God in your life? How are you connected to God?
vile umeshikamana na Mungu katika maisha yako, unaomba kwa namna gani, unapeana kwa namna gani, unamtukuza Mungu kwa njia gani,
How do you pray? How do you give? How do you worship the Lord? How do you have fellowship with others?
unashikamana na Mungu katika fellowship namna gani na wengine, unaishi aje, unamtukuza Mungu aje, unamtumikia Mungu namna gani,
Because how you live, how you worship, how you serve God, how you worship like we've done today,
unamuinua Mungu namna gani kama vile tumemuinua leo.
determines the kind of spiritual legacy you leave behind.
Unaishi namna gani katika Mungu maishani mwako?
Can somebody shout amen?
Na mtu akaseme amina.
I'll give you more examples of people in the Bible.
Nataka nikuonyeshe dokezo nyingi katika watu ndani ya Biblia.
And when I was doing my studies, I came across a woman in the Bible by the name of Anna.
Wakati nilikuwa nafanya study kwangu, nilikuja kwa mtu ambaye alikuwa anaitwa Hana.
She was a prophetess.
Yeye mwenyewe alikuwa ni nabii.
And the Bible says this woman was a widow.
Na Biblia inasema ya kwamba huyu mama alikuwa mjane.
And she was very old. The Bible says she was 84 years old.
Na Biblia inasema alikuwa mzee sana, alikuwa miaka 80.
But there is one thing that happened to this woman.
Na kuna jambo moja ilifanyika kwa huyu mama.
She did not depart from the temple.
Hajawahi kutoka katika hekalu.
She never departed from the temple.
Hajawahi hata siku moja kuondoka katika hekalu.
But she served God with fasting and prayer.
Na yeye alikuwa anamtumikia Mungu kwa kufunga na kuomba.
The Bible says she served God night and day.
Na Biblia inasema alikuwa anamtumikia Mungu usiku na mchana.
Now, what I learned from this woman
Na hilo nimesoma kwa huyo mama.
is that her quiet service,
Na ya kwamba ibada yake iliyokuwa imenyamaza,
thank you very much. Her quiet service
ibada yake ya kunyamazia,
became part of Jesus' story.
na ikawa ndio mwanzo wa historia ya Yesu.
She was very old, but she never departed from the house of God.
Alikuwa mzee na hajawahi kutoka katika nyumba ya Bwana,
And she was not doing things to please others.
na hakuwa anafanya mambo ya kufurahisha wengine.
She was doing things to please God.
Alikuwa anafanya mambo ya kumtukuza Mungu.
She was not praying and fasting to pull other people down.
Hakuwa anaomba na kuvuka ndio alete wengine chini.
But she was doing that because she wanted to serve God in her generation.
Alifanya vile maana alikuwa anataka akamtumikie Mungu katika masiku yake aliishi.
So as you serve God,
Ukimtumikia Mungu,
Known for your devotions.
Ukijulikana kwa vile umejitolea.
Somebody shout amen.
Mungu ainuliwe. Mtu mmoja ukimtumikia Mungu
As you serve God, be known for your devotions.
uweze kujulikana kwa vile
Be known for your devotions, I repeat again.
ujulikana kwa vile unamuomba na kumtukuza,
And not your position.
na si kwa sababu ya mahali unaposimama.
Serve God and be known because of your devotion, but not your position.
Wewe mtukie Mungu ujulikane kwa vile unamtukuza kuliko vile unajitolea.
Father, I thank you.
Baba, ninakutukuza
How I pray that, Lord,
vile ninaomba kama wewe Bwana,
let me serve you through the devotion,
wacha nikuinue kwa vile nitakutukuza, lakini si kwa sababu mahali ninasimama.
but not the position. Shout hallelujah.
Wewe sema haleluya kubwa.
You can find that story in Luke.
Utaona hiyo hadithi katika kitabu cha Luka.
Praise the Lord.
Bwana na atukuzwe.
Bible scholars can do this, the research.
Tutaweza kufanya hayo. Haleluya.
Point number 2.
Wacha nikwambie dokezo ya pili.
How will you be remembered?
Utaweza ukakumbukwa kwa ajili gani?
You will be remembered by how you treat others.
Utajulikana kwa vile unatendea wengine.
Praise the name of the Lord.
Na Bwana ainuliwe.
My sister and my brother, how will people remember you?
Dada yangu, ndugu yangu, watu watakukumbuka namna gani?
I pray that you will be remembered by how you treat other people.
Nina ombi langu utakumbukwa kwa vile unatendea wengine.
John chapter number 13 and verse 35.
Hiyo ni Yohana nafasi ya 35.
The word of God says, by this
Na neno ya Bwana nasema kwa haya
all men know that you are my disciple.
watu wote watajua ya kwamba wewe na mimi ni mtumwa wako.
Let all men know that you are my disciple.
Wewe watu wote wajue ya kwamba mimi ni mtumwa wako.
If you love one another.
Mkiwa mnapendana moja kwa mwingine.
Now, listen, my brother, my sister.
Nisikize dada yangu, ndugu yangu.
How we love
Vile tunavyopenda na kutendea wengine
and treat others reveals the heart of Jesus within us.
inadhihirisha moyo wa Yesu ndani yetu.
How do you treat other people?
Unawatendea wengine namna gani?
This can be the plot.
Hii inaweza ikawa na mpango.
This can be in your family.
Hii inaweza ikawa ndani ya familia yako.
This can be in the business.
Hii inaweza kuwa biashara.
The question is, how do you treat other people
Lakini swali, wewe unatendea wengine namna gani?
that God has caused to cross your life?
Mungu amekuja ndiye akaingia katika mpango wako.
That God has brought into your life?
Mungu ameleta katika maisha yako.
These people that have been in your life,
Hawa watu walioanzia maisha yako,
some of them, they are not in the same, you are not in the same level with them.
wengine hata hamuko katika level moja nao, wengine wako chini kule,
Some of them are down there. Some of them are up there.
wengine wako juu pale, lakini wewe wawatendea namna gani?
But how do you treat people? Let me make this statement.
Wacha mimi niseme hii taarifa.
People may forget what you said,
Watu wanaweza wakasahau ukilisema nini,
but they will never forget how you made them feel.
lakini hawatasahau vile uliwafanya wasikie.
Praise the name of the Lord.
Bwana na atukuzwe.
People will forget what you said.
Watu watasahau ulisema nini,
People will forget completely what you said.
na katika mwisho wao watasahau vile ulisema,
But they will never forget how you made them feel in their life.
lakini hawatasahau vile uliwafanya wakahisi.
And when I was doing the study,
Lakini wakati nilikuwa napakua pakua,
I was shocked also to come across the scripture in Luke chapter number 10,
nilishangaa nilipokuja katika kitabu cha Luka 10
verse number 30 and up to verse 37. Of the interest of time, we may not read.
mstari wa 5 kufika 37.
But the Bible says, there was a certain man who went down from Jerusalem to Jericho
Lakini Biblia yasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anatoka Na huyu mtu akawa amejeruhiwa.
Praise the name of the Lord.
Bwana na atukuzwe.
And the Bible says this man
Na Biblia inasema huyu mtu
was half dead.
alikuwa amekufa, alikuwa karibu kufa.
Obviously, when you meet with thieves, when they are dealing with you, they will not leave you laughing.
Ukikutana na waizi na wakikukutana nawe hawatakuacha ukicheka.
The Bible says they left this man half dead.
Biblia inasema walimuacha karibu kufa.
I'm still doing a research on half dead.
Najaribu kutazamia karibu kufa
What it means by half dead.
inasema nini ulipokuwa ulikuwa karibu kufa?
Does it mean they removed the part of him and they left him half dead?
Inasemekana inaweza ikamaanisha walitoa nusu yake na wakabakisha nusu nyingine.
Now, when you narrate the story,
Ukilitafakari hii story
the Bible says by chance a certain priest was passing by
na kwa bahati mchungaji mmoja akapatia pale na akamuona,
and saw him. And the Bible says, and he passed by
na Biblia inasema alipokuwa akipita katika upande ule mwingine, hivyo ndivyo ilifanyika.
on the other side. And that is what happens. Even in today's life,
Hata siku ya leo maishani,
when you are beaten and you are in trouble and people are passing by, people will just pass by.
ukiwa ulipigwa na uko barabarani, watu wakiwa wanapita watakupita.
I even thought maybe these people are in Nairobi, because it is only in Nairobi when you have a problem, you've collapsed and people are just passing by, nobody will take care of you.
Na ninafikiria ni kama Nairobi, ni Nairobi tu. Ukipata shida umeanguka na watu wanakupita hawana shida na wewe.
And so the priest passed by.
Na kwa hivyo mchungaji akapita,
Glory to God.
na Mungu ainuliwe.
And on the other side, the Bible says, likewise.
Na pande ule mwingine, na Biblia inasema kama vile na ukumbuke mchungaji alipita, hakufanya jambo.
Remember, the priest passed by. He did nothing. And on the other side, likewise, another Levite,
Na pande ile mwingine kama vile naye kuhani
when he arrived at the place,
alipofika mahali pale,
he came and looked,
akaja akatazama,
and he passed by on the other side.
na yeye akapita vile vile.
Now, there is a third person in this story.
Lakini hapa kuna mtu watatu katika hadithi hii.
When you look at verse number 33,
Ukiangalia katika mstari wa 35,
but a certain good Samaritan,
na mtu mmoja alikuwa Msamaria mwema, alikuwa akienenda safari,
as he journeyed, came where he was.
akaja mahali huyu bwana alikuwa.
Check on the difference.
Nataka uangalie tofauti.
The two were passing by.
Wengine wawili walikuwa wanapita, lakini kama vile vile.
Likewise. But this one came where he was, and he saw him.
Lakini wakati huyu alipokuja mahali alikuwa na tukamwona, na kuna kitu kilifanyika,
And there was something that happened. He had compassion.
akawa na moyo mkunjufu juu yake.
This one had compassion.
Huyu mtu alikuwa na moyo na huyu mtu.
How do you treat people?
Wewe unatufanya wengine namna gani?
A good story right there.
Na story haikuishia pale.
Verse number 34.
Naye 34 Biblia, na Biblia inasema akaenenda kwa yule mtu,
The Bible says, so he went to him. He saw compassion. He showed him compassion.
akamwonyesha huruma, na akaenenda kwake,
And he went to him. And he did something that a lot of people cannot do.
na akatenda jambo watu wengi hawawezi wakatenda.
In my Bible it says, he bandaged his wounds,
Na Biblia inasema ya kwamba akafunga vidonda vyake vizuri,
pouring oil
akamwekea mafuta na akaweka divai.
and wine. And the last part of that statement is says, and he took care of him.
Na mwisho wa ile hadithi akasema akamtunza ule mtu.
What will you be remembered for?
Wewe utakumbukwa kwa ajili ya kitu gani?
This good Samaritan took care of this man that was wounded.
Huyu Msamaria mwema alimchukua huyu mtu akamupandia raha.
How many people have you seen wounded and you have not taken care?
Wewe umeona watu wangapi ambao wamejeruhiwa na hakuna kitu umewafanyia?
How many people you know that they are sleeping hungry and you cannot do anything for them?
Ni wangapi unajua wamelala njaa na hakuna kitu unawatendea?
How many people you know they need your encouragement and you've not gone to them?
Ni wangapi unajua wanataka wewe kwa mfariji na huja wafariji?
What will you be remembered for?
Utakumbukwa kwa ajili ya kitu gani?
Praise the name of the Lord.
Bwana na ainuliwe sana.
Just like a good Samaritan,
Huyo Na title zake.
The first one was a priest and the second one was a Levite. But this one, the Bible says, a good Samaritan.
Wa kwanza alikuwa mchungaji na wa pili alikuwa kuhani, na huyu naye ni Msamaria.
Just like a good Samaritan, let's not be remembered by our titles,
Kama vile na Msamaria mwema, tusijulikane kwa vile title zetu ziko,
but by our compassion to one another.
lakini ni kwa ile huruma tunasikia kwa wengine.
When you see me, I am down, come and lift me up.
Ukiniona niko chini, tafadhali kuja uniinue.
Don't kill me right there.
Usiniue mahali pale.
I need your help.
Ninahitaji msaada wako.
Hallelujah.
Haleluya.
You need one another.
Tunahitaji mmoja na mwingine.
Praise the Lord.
Bwana na atukuzwe.
A life of love
Maisha ya upendo na huruma na upendo na kujaliana
and compassion and kindness will cause you to live many years.
itakufanya wewe ukaweze kuishi kwa maisha kwa miaka mingi.
Point number 3.
Na dokezo la tatu, watu watakukumbuka maisha yako namna gani?
How will people remember you in life? You will be remembered by your faith and obedience.
Utakumbukwa kwa sababu ya imani yako na vile wewe ni mtiifu.
I pray that somebody in this service and those that are watching online, that God will remember you because of your obedience and faith.
Nataka kuambia wewe ulio hapa unanisikiza na mwenye ananisikika katika mtandao ya kwamba Mungu atakukumbuka kwa sababu ya imani na vile wewe.
The Bible says by faith Abraham obeyed
Na Biblia inasema kwa sababu ya imani Ibrahimu alipuuza.
when he was called to go out, not knowing where he was going.
Wakati aliitwa akaenende bila kujua anaenda wapi.
Now listen, obedience to God's voice,
Kuwa na shukurani na Mungu, kumtii Mungu,
obedience to God's voice always leaves a lasting mark in your life.
kutii kunafanya wewe uwe na maka ambayo itaishi katika maisha yako.
Ask your neighbor for me, which mark are you living?
Wewe uko na muhuri gani unayeishi ndani yako?
Which mark are you living?
Wewe una muhuri gani ama maka gani katika unaishi kwa hiyo?
Is your life meaningful?
Maisha yako ina maana.
Are you living on purpose?
Unaishi kwa sababu ya jambo ya matendo fulani.
What will people remember you for?
Watu watakukumbuka kwa sababu gani?
What will you be remembered for?
Utakumbukwa na watu kwa ajili ya kitu gani?
Praise the name of the Lord.
Bwana atukuzwe.
When you live by faith,
Ukiishi katika imani
you inspire others
utainua watu wengine wakaweze kumwamini Mungu katika safari yao ya pamoja na Bwana.
to trust God in their journey too. Am I talking to somebody here today?
Ninamwongelesha mtu pale.
Hallelujah.
Haleluya.
It looks like a very tough message.
Inaonekana ni ujumbe ambaye ni mkali,
But what will people remember you for?
lakini watu watakukumbuka wewe kwa sababu gani?
Are you living in the faith?
Unaishi katika imani?
Are you obeying what God has called you to do?
Unamtii Mungu kwa vile alikuita leo?
I see somebody like Noah in the Bible.
Ninamtazama mtu kama Nuhu katika Biblia.
Noah was remembered for his obedience
Nuhu alikumbukwa kwa sababu ya kutii.
in the rebuilding, in building of the ark.
Wakati alikuwa anaijenga safina,
Things were not okay.
mambo hayakuwa sawa.
He was mocked.
Alidhihakiwa.
In the middle of mockery,
Katika mahali pale alikuwa anadhihakiwa,
his faith saved his generation.
wa imani yake ilitunza taifa lake.
Let me tell you, my brother, my sister, your faith will serve your generation.
Wacha nikwambie ndugu na dada, imani yako itawahudumia watoto wako.
Your faith will save your generation.
Imani yako itawaokoa watoto wako.
Let me speak to this church here.
Wacha ninenee kanisa hili,
Your faith will save your generation.
imani yenu itawarehemu watoto wenu.
This one looks my energetic.
Wacha nitazame hawa vijana, imani yenu itawaokoa watoto wenu.
Your faith will save your generation. The church on this end,
Wacha tukaangalie kanisa hili,
allow me to speak to you.
niwatilieni niwaongeleshe.
Faith and obedience
Imani yenu na kutenda itaokoa na nyumba zenu.
will save your generation. Praise the name of the Lord.
Bwana na atukuzwe sana.
It will save your generation.
Hata itaokoa watoto wenu.
Now listen.
Wacha nisikize.
Faithful obedience
Imani na kutenda
leaves eternal footprints.
inawacha
Alama ambazo ni za milele.
alama ambazo zitakuwa ni za milele.
That is to say, wherever you go, with your action, with your works, your footprints will be known.
Hivyo ni kusema mahali utakapokuwa ukienenda katika matendo yako na maneno yako, vile miguu yako inatembea itajulikana
How you treated people with your faith.
vile ulitendea watu katika miguu yako, alama zake, kanisa la upande huu itaonekana.
The church on this end, it will be known. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Now, listen.
Na wewe nisikie.
Point number 4.
Dokezo la nne,
How will you be remembered?
utakumbukwa namna gani?
You will be remembered by the impact you make.
Utakumbukwa kwa msukumo uliofanya.
Are you making impact to people's life?
Wewe unaweka msukumo na mvuto ndani ya watu.
The Bible says in Acts chapter number 14, verse 36,
Biblia inasema katika Mitume 14:36,
and David, after he served God's purpose in his own generation,
na wakati Daudi alitenda hayo mambo katika nyakati zake,
by the will of God,
na kwa sababu ya upendo wa Bwana alilala.
he slept. Ask your neighbor for me.
Niulizie jirani yako,
We are almost celebrating the Mashujaa Day in Kenya tomorrow, right?
sisi tuko karibu kufika katika siku ya mashujaa kesho,
And we know that a great leader is being buried on the ground today.
na tunajua kiongozi mkubwa anawekwa kwa mchanga siku ya leo,
But now take that into the spiritual realm and ask yourself a question.
na nitaipenda yote katika kiroho ni kuuliza,
If David served God's purpose in his own generation,
kama vile Daudi alitendea Mungu nyakati za wakati wake,
what will you be remembered for?
wewe utakumbukwa kwa ajili gani?
This is more than serious.
Hii ni zaidi ya siri.
He served God in his own generation.
Yeye alimtumikia Mungu wakati wa majira yake.
What I learned from the life of David
Vile nimesoma katika maisha ya Daudi,
is that David's life teaches that greatness,
maisha ya Daudi inatufunza ya kwamba ukuu
it is not in how long you live.
si vile unaishi ama vile unajua.
Can I preach this thing like I feel like?
Ni hubiri haya mambo.
Greatness is not in how long you live here on earth,
Kuwa mkuu si vile unaishi ama vile unatenda,
but in how well you serve your generation.
ni vile wewe usawa unawahudumia watu wa taifa wa nyakati zako.
It is not how long you're going to live in this world.
Si vile utaishi katika dunia hii sana.
You can live in this world 120 years,
Unaweza ukaishi miaka 20 na 120,
but you are not serving God's purpose in your life.
lakini wewe hufanyi kazi ya Mungu yoyote.
You have no impact in your community. You have no impact in your generation.
Haweki mvuto kwa nyumba yako, kwa generation yako.
I pray under the sound of my voice, anybody listening to this voice today, serve God's purpose.
Na ninaomba fanya kazi ya Mungu.
David's life is teaching us great things.
Na maisha ya Daudi inatufunza mambo mazito.
So greatness is not just coming like that.
Utukufu na ukuu haukujangi hivi hivi.
It comes on how well you serve your generation.
Ni vile vyema unawatendea watu wa nyakati zako.
I want you to turn to your neighbor and tell your neighbor, make your life count.
Nataka uende kwa mwenzako ukamwambie, wacha maisha yako ikahesabike.
Come on, make your life count.
Fanya maisha yako ikaweze kuhesabika.
Make your life count.
Wacha maisha yako ihesabike.
You
Tumia nyakati zako sawa,
Use your giftings well.
tumia ama akili zako sawa,
Use your talents well.
kibali chako ukakitende sawa.
Use what God has given you well.
Fanyia kile kitu Mungu amekupatia sawa,
Have an impact to the people that God has given you.
uweke mvuto kwa wale watu Mungu amepea.
Make a difference
Fanya ikawe tofauti
for God and for the people.
kwa sababu ya Mungu na kwa sababu ya watu.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
In Acts chapter number 9, verse 36 and 42,
Katika Mitume 9 32 na 32 na 6
we also see a wonderful woman of God.
tunaona nyakati nzuri sana za Bwana.
The Bible says in Acts chapter number 9, 36 and 42, there was a certain disciple.
Kulikuwa na mwanafunzi wa pili,
A certain disciple.
mwanafunzi mmoja,
And her name was Tabitha.
na alikuwa anaitwa Tabitha,
Tabitha translated to Dorcas.
na Tabitha kwa jina lingine anaitwa Dorcas.
The Bible says this woman was full of good works.
Na Biblia inasema huyu mama alikuwa mtu mwenye maneno matamu.
Remember, this woman was full of good works.
Ukumbuke ya kwamba huyu mama alikuwa ni mtu anatenda kazi nzuri,
And she was a charitable person.
na alikuwa ni mtu mwenye kupeana.
She had a charitable good deeds.
Alikuwa akitenda mambo ya kupeana, alikuwa akipeana,
She was a giver. She was making clothes to the widows.
alikuwa anakuja anaenda kwa wajane,
And the Bible says it happened that one day she became sick.
na ikafanyika siku moja akawa mgonjwa.
Turn to your neighbor again, tell your neighbor these things sometimes happen.
Ambia mwenzako ya kwamba haya mambo huwanga inafanyika.
And the church is not talking to me. Can you turn to your neighbor, tell your neighbor these things happen?
Na ambia mwenzako ya kwamba haya mambo hufanyika,
Because it happened
kwa sababu ilifanyika,
for her being with a good heart.
ikafanyika kwa moyo mkunjufu,
It happened that she became sick.
ikafanyika ya kwamba yeye akagonjeka.
Not just being sick, but she became sick and died.
Si kwa sababu kwamba alikuwa mgonjwa, lakini aligonjeka na akafa.
And I am very sure that there was a commotion, there was a lot of crying and weeping.
Na ninajua na naamini ya kwamba kulikuwa na kilio kingi na watu wakadhaubika maisha yao.
And the Bible records that she was put in the upper room.
Na Biblia inaeleza ya kwamba aliwekwa katika nyumba ya juu.
And Peter was informed about the passing on of this woman, Tabitha.
Na Petro akaelezewa ya kwamba huyu mama ameaga.
And the Bible says, as Peter arrived,
Na kwamba vile Peter alifika,
all the widows stood by him.
wale wajane wote wakasimama mbele yake.
They were weeping and showing the tunics garments
Walikuwa wakilia na kuonyeshana zile nguo aliwafanyia, aliwashonea.
which Dorcas had made for them.
Ile vile Dorokasi alikuwa amewafanyia nguo.
But Peter put them out.
Lakini Peter akawatoa wote nje.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Peter put them out.
Naye Petro akawatoa wote nje.
And he knelt down and prayed.
Na akacheza na akainama chini akaomba.
Turning to the body, he said, turning to the body, he said,
Na akigeuza mwili akasema,
"Open your eyes."
fungua macho yako.
Now listen, when she turned to the body, she said, "Tabitha, arise."
Wewe nisikie. Wakati aliangalia mwili akamwita Tabitha, inuka.
And the Bible says, this woman, she opened her eyes.
Na Biblia inasema huyu mama akafungua macho yake.
Listen, your deeds will open your eyes.
Nisekelea ya kwamba matendo yako itafungua macho yako.
Your deeds will open your eyes.
Matendo unayotenda itafungua macho yako.
Not just deeds, but your good deeds will open your eyes.
Na si matendo tu, lakini matendo mema itafungua macho yako.
And the climax of this story is that Dorcas was presented alive
Na mwisho wa haya mambo ni ya kwamba Dorokasi alionekaniwa akaletwa akiwa na uhai.
because of good deeds.
Ni kwa sababu ya matendo mazuri.
God remembers us
Mungu anatukumbuka
When we do good.
Wakati tunatenda mambo mazuri kwa wengine.
Do you have an impact in people's life?
Wewe una mvuto ndani ya watu maishani mwao.
Ama wewe ndio unajulikana wewe ni ule mbaya kabisa.
Wewe na wewe ikaine niwe mundu uria mũũru mũno.
Do you have an impact?
Wewe una msukumo nguvu, unaweka watu.
It's a message of evaluation.
Ni ujumbe wa kujitazama sisi wenyewe.
It's a message of examining yourself.
Ni ripoti ya kujitafuta sisi wenyewe.
Me as Robinson, is a message I need to examine myself.
Mimi ni kama John, ni wakati wa kujitafuta mimi mwenyewe.
Do I have an impact in people's life?
Mimi nina msukumo kwa watu wote. Mvuto.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible says when she died,
Na Biblia inasema alipokufa
the widows wept bitterly.
wajane walilia sana,
But because she was kind enough,
kwa sababu alikuwa mwenye huruma sana.
God restored her life through the prayer of Peter.
Mungu akarudisha maisha yake kwa maombi ya Petro.
Ladies and gentlemen, some of these things that we are going through, and we bring them to the house of God for prayer.
Sisi haya mambo yanaenda mbele yako ndani yetu, tukileta kwa Mungu
It will take a minute for the servant of God to pray for you, and some things happen for you. But it all depends on how you are living yourself.
itachukua muda, itapatikana wakati tu mchungaji akuombee, lakini ni kulingana na yale matendo unaitenda.
As I'm about to finish,
Nikiwa namalizia,
live a life that heavens and earth will remember with gratitude.
ishi kwa maisha ya kwamba mbingu na dunia itakukumbuka kwa heshima.
Don't just live.
Au usiende tu.
Don't just live.
Wewe usiende tu.
Hallelujah.
Yes.
Don't just be there.
Usiwe tu pale, unaishi tu pale.
Do you have an impact?
Wewe uko na mvuto.
My brother, my sister, do you have an impact?
Wewe ndugu yangu na dada, wewe una impact ama mvutano wote.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Abraham left a legacy.
Ibrahimu aliwacha legacy.
Which legacy are you leaving behind?
Wewe unawacha gani?
David left a legacy.
Na Daudi aliwacha vile matendo.
Which legacy are you leaving behind?
Wewe unawacha matendo gani?
Paul left a legacy.
Paulo aliwacha matendo.
Which legacy are you leaving behind?
Wewe unawacha matendo gani ulitenda?
Paul left a legacy of ministry and endurance.
Paulo aliwacha habari ya huduma na kuinua na kubariki.
Which legacy are you leaving behind?
Wewe na wewe utawachwa, utajulikana kwa kitu gani?
When he said, for I have fought a good fight of faith,
Wakati alisema nimepigana vita nzuri ya imani na nikaishi kwa imani na nimetembea katika
I kept the faith, and I've run the race. He left a legacy.
kutembea. Aliwacha matendo.
That sometimes you wake up in the morning and the situation tells you you are not going to preach, but because you have to leave a legacy, you stand tall and declare, I will preach the gospel.
Unasimama siku moja, unasimama siku moja na unasemekana hautahubiri, lakini kwa sababu ya matendo unasema nitahubiri.
Paul left a legacy
Paulo akawacha matendo
of ministry and endurance.
na kwa vile alipata huduma na akaipeleka mbele.
Let me talk a little bit about legacy of the people that left legacy.
Wacha nikunenee habari ya watu ambaye waliowacha matendo mema.
True legacy, like I said, begins with faith and obedience.
Matendo mazuri inaanza kwa imani na kutenda mazuri.
We've seen the life of Noah.
Tunamjua Noa.
Noah left legacy.
Noa aliwacha matendo mazuri
The legacy of righteousness.
na matendo ya utukufu.
In a corrupt world. The world was corrupt, but Noah left a legacy of righteousness.
Na Noa ama Nuhu aliwacha matendo mema.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Moses left a legacy of leadership and a deliverance.
Naye Musa aliwacha matendo mema ya uongozi mzuri na kupeleka watu mahali walikuwa wanaenda.
The Bible says he delivered Israel from slavery.
Yeye alitoa
Promise.
Akawapatia sheria na akawapatia ahadi.
The promised land. Ask yourself a question.
Wewe jiulize swali,
What legacy am I leaving behind?
mimi ninawacha matendo gani nyuma yangu?
And I'm not saying you're going to die soon.
Unasema ya kwamba utaweza kufa mapema, na wakati huu utakapokuja,
But when that time comes, that is the biggest question you need to ask yourself.
wewe ndio unaweza ukajiuliza vile uliahidi kwa Bwana.
What legacy are you leaving behind?
Wewe utawacha matendo gani kwa watu?
What will you be remembered for?
Utakumbukwa kwa ajili gani?
Can somebody shout hallelujah?
Mtu mmoja aseme haleluya.
This man called Moses.
Huyu mtu anaitwa Musa.
The Bible says in Deuteronomy 44, 10 up to 12.
Katika Kumbukumbu la Torati, kwa sababu
Because he left a legacy. There was not any other prophet since in Israel like Moses.
hakuna nabii hata mmoja alionekana Israeli kama Musa.
Now, living a legacy as Moses did,
Kuacha matendo kama vile Musa alisema,
it means leadership, it means through service and the courage and the dependence that you have.
inaonekana ni uongozi na kutumikia watu na ujasiri na vile ulio na uwazi,
And the best legacy is when you depend on God Almighty.
na ile ya mwisho italingana na Bwana aliye mtukufu mbele yako.
Moses mentored Joshua
Musa alimtunza Joshua
to continue with the mission.
ndiye akaweza kuendelea kwa misheni.
A true leader
Naye mama kiongozi mzuri kwa kweli
leaves a legacy
anawacha matendo
and he raises people.
na anainua watu.
When you're a true leader
Wewe ukiwa kiongozi wa kweli katika nyumba yako, katika ukoo au maisha yako,
in your own family, in your own generation, a true leader's legacy is seen in the life
kiongozi mwema inaonekana matendo yake katika maisha
and the people that you've raised,
kwa wale watu ambaye umeinua,
not in a political way,
si kwa sababu ya kisiasa.
but how many people have you brought close?
Na wewe ni watu wangapi umeleta karibu?
Hallelujah.
Haleluya.
It is very hard today for a believer to witness to another believer that Jesus loves you.
Ni ngumu sana kwa mtu mmoja kuambia ya kwamba Mungu, mtu mwingine ya kwamba Yesu anampenda.
That is why we celebrate Brother John, who gave his life to Jesus.
Na ndiposa tunafurahia John kwa maana alipeana maisha yake kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
And brother, you're going far.
Na wewe ndugu yangu unaenda mbali.
You have a gift from me.
Wewe uko na kibali kutoka kwangu.
You have a gift from me.
Uko na kipawa kutoka kwangu.
Hallelujah.
Haleluya.
Moses mentored Joshua.
Musa naye akamfunza Joshua.
So you will be known by the people you're helping.
Utajulikana kwa wale watu unasaidia.
Hello?
Halo.
You will be known by the people you're helping.
Utajulikana kwa wale watu umesaidia.
Kule mashambani kwenye tuko hakukuwa na maji. Na sasa watu wanasherehekea maji.
Haleluya.
Wanachota maji safi.
Haleluya.
Na mzee aliyeniuzia shamba jana amekunywa maji safi for the first time.
Haleluya.
Na ukumbuke ni Muislamu, mpaka hata naona ameanza kuchange mind yake.
Amen.
How will people remember you, my brother and sister?
Watu watakukumbuka namna gani ndugu yangu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't have time to talk about Ruth.
Sina wakati wa kunena habari ya Ruth.
She left a legacy of loyalty and faith.
Yeye aliwacha matendo ya kuwa ni mtu aliyekuwa na heshima na alikuwa na imani.
I don't have time to talk about Esther.
Hata siko na wakati wa kusema habari ya Esther.
He left a legacy because of her courage and intercession.
Aliwacha matendo kwa sababu yeye alikuwa ni mtu mwenye courage, ama alikuwa na ujasiri na alikuwa na imani.
Sometimes this legacy
Hii matendo
itakufanya you risk in some areas.
nĩgũtũma wewe ũkorwo maũndũ maingĩ nĩ ũrakorwo ũkĩingĩria thĩna-inĩ.
Ladies and gentlemen, even if I can relate with the life of the late Honorable Raila Amolo Odinga, you will confirm that there's some areas he made some risk.
Hata nikijiingiza katika maisha ya Mheshimiwa Raila, unakuta kuna mahali pengi sana yeye mwenyewe alikuwa anakuwa kwenye shida.
Make some risk in life.
Yeye aliishi kwa maisha mengine mazito.
God is calling you.
Mungu anakuita.
Some things you have to make some risk for you to live a legacy.
Mambo mengine ni lazima ujiingize kwa shida kwa sababu ya hiyo.
Glory to God.
Bwana atukuzwe.
The little Esther, just an orphan,
Kwa Esther kwa kuwa alikuwa mjane,
she risked her life to serve her people
yeye aliwaachia maisha yake ndio akahudumia watu wake
from the destruction.
kulingana na kuumizwa kwao,
And her courage turned national tragedy into victory.
na ujasiri wake ukalete shida kubwa, ikaletea ushindi shida iliyokuwa kubwa sana.
Why don't you receive some courage today and say, I want to leave legacy in my life?
Kwa nini usichukue ujasiri useme ya kwamba nataka kuacha matendo mema katika maisha yangu?
Brother and sister, you can do it.
Wewe dada yangu na ndugu yangu, utaweza kutenda haya, unaweza ukayatenda haya.
You can do it. I know you can do it.
Ninajua una uwezo wa kutenda haya.
Glory to God.
Bwana atukuzwe.
You can do it.
Una uwezo wa kutenda haya.
Train people you want to train.
Watafunza watu wale unataka kufunza.
Paul trained Timothy.
Petro alifunza watu wengi.
Don't just be there.
Wewe usikuwe tu pale.
Glory to God.
Bwana atukuzwe.
Now, finishing well is the mark of a true spiritual legacy.
Kumaliza vyema ni alama ya kuoneshana ya kuoneshana matendo mema katika kiroho.
It is a mark.
Ni ishara.
Finishing well is the mark of true spiritual legacy in your life.
Kumaliza vyema ni ishara ya kuonyeshana ya kwamba